Leo tumeamka na clip ya mwanadada anaitwa Nana Dollz. I think alikuwa live, watu wakaanza kumhoji kwamba labda unajiuza. Unajua lazima tutumie, I'm sorry kama nitakuwa nimetumia kauli mbaya. Na hisi watu wengi wakawa wanamuuliza unadanga, unajiuza, umejenga nyumba, umenunua range and stuff. Nana Dollz yeye akajibu, wewe inakuuma nini? Mwili wangu, kila kitu changu, wewe inakuuma nini?
Sasa wewe nidange mimi, inayotumika ya kwangu mimi, we unaumia nini?
Mimi huwa nasemaga kitu kimoja, sio kwa ubaya. Wasanii wetu sisi hapa hawajuagi nafasi zao. Hiyo mimi nakisemaga kabisa. Hawajui nafasi zao kwenye jamii. Na huenda wasanii wengi hawajuagi nini maana ya kuwa role model. Hawajuagi nini maana ya kuwa kioo cha jamii. Mimi nasema hiki, wasanii wengi hawajuagi. Na wasanii wengi wamekuwa maarufu tu bovu. Mtu kapovu kesho maarufu. Wachache watu wanakusimulia mpaka mtu kuwa maarufu ka struggle. Kalala njaa, katembea na miguu, katembea kwenye jua, kafanya nini. Mtu wa vile hawezi kuja kuwa na kejeli hivi. Uona hisi wasichana wangapi wanasoma mavioni, wanasoma mashuleni, wanamtazama Nana Dollz kama role model. Na ndio wasichana wana influence kwenye kiwanda cha burudani. Mwigizaji ana influence kubwa sana. Unajua mwisho wa siku kuna vitu ukiwa kioo cha jamii, hata kukizungumza kwenye jamii ni aibu. Kwa sababu wewe watu wengi wanakutazama. So maana yake unajaribu kuonyesha hata wasichana wadogo kwamba yo, ili ufanikiwe kwenye maisha sio kufanya kazi, sio kupambana, we danga. Ndio picha ambayo Nana Dollz anatupa.
Yule malaya nakwambia sawa yako.
Mimi kiukweli nimeshangaa mpaka nikashika mdomo. Jaribu kuipa thamani kazi yako ya uigizaji, kwamba waambie watu hiyo gari, range, nyumba ni kwa sababu ya mimi nafanya uigizaji, mimi muigizaji natengeneza pesa, ili watu wahamasike kwenda kuigiza, ambao ni kazi kweli inaingiza hela. Mtu ajue yo, nikiigiza nitajenga nyumba kali kama Nana Dollz, tanunua range and stuff. Yaani unaijaribu kuipa thamani kazi ambayo unaifanya. Mimi kiukweli nimejaribu, labda sisi tu discuss kama jamii nini kifanyike.